Kwa sababu nimekuja kuja kuweka mawe ya msingi kwenye majengo ambayo yatakuwa ni suluhisho kubwa kwa matatizo ya wananchi wa kata hii. Majengo yale ambayo yatakuwa ndio yanahifadhi hati zetu zile ambazo tumepimiwa viwanja kupitia mradi wa Mkurabita. Urasimishaji huu unamaanisha kwamba kila mmoja wetu sasa atakuwa ana hati ya ardhi yake ambayo hati ile inaongeza thamani ya eneo alilonalo. Kwa hiyo kuwa na hati ni tayari mguu mmoja mbele katika kuhakikisha unaondokana na umaskini. Kuwa na hati ni mguu mmoja mbele katika kuhakikisha hatuna migogoro ya ardhi katika wilaya yetu, katika kata zetu, katika vijiji vyetu. Kuwa na hati ile kunamaanisha kwamba tayari wewe na vizazi vyako vijavyo mna uhakika wa maisha yenu. Kwa sababu leo hii ukiwa na hati ikahifadhiwa pale kwenye jengo ambalo linakamilika masjala ile, tayari wewe hata leo haupo, watoto wako wanaweza kusema lile ni eneo la baba, lile eneo la mama. Kwa wale ambao bado wanachukulia niseme kirahisi rahisi kuto kwenda kurasimisha ardhi yao, wajitokeze kwa wingi kwenda kurasimisha ardhi yao.
Tunashukuru sana kwa mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu kwa kutukumbuka kutupa fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa masjala zetu za ardhi za vijiji viwili Karangai na Maweni. Tunajivunia sana rais wetu huyu kutukumbuka sisi Wanakikwe na kuona tunahitaji muhimu la kuhifadhi nyaraka zetu wakati tunaporasimisha ardhi zetu, tupate sehemu ya kuhifadhi nyaraka zisipotee. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Naitwa Dr. Serepia Mgembe na mimi ndiye mtendaji mkuu wa Mkurabita ambaye kwa kushirikiana na halmashauri tumewezesha kufanya haya yaliyofanyika yatokee. Nia ya serikali kubwa kabisa, pamoja na mengine mengine yote ambayo yanafanyika, ni kufanya Watanzania waishi maisha siyo ya kuganga njaa, waishi maisha yale ambayo kila mmoja akiamua leo kula dagaa anakula dagaa, akisema leo sio dagaa nataka nyama, basi yale nyama. Sasa hii hayo yawezekane, ni lazima kila mmoja awe na uwezo wa kutafuta mtaji, awe na uwezo wa kufanya shughuli yake kwa namna ambavyo anajaliwa. Sasa namna ziko nyingi na serikali haiwezi kufanyia kila mtu, inaweka tu miundombinu ya kufanya wewe uweze kusonga hatua kutoka pale ulipo. Sasa urasimishaji wa ardhi na yale matokeo ya urasimishaji wa ardhi ni moja ya nyenzo ambayo serikali yetu inafanya kwa ajili ya wananchi wake.
Tumeweza kupima mashamba na kuandaa hati miliki kwa wakulima kwa programu hii katika vijiji vitatu vya Maleu, Kalangai na Maweni, ambao matokeo yake, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba kwenye vijiji hivyo tumeweza kupima mashamba 1607, lakini hati zilizoandaliwa, Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeweza kuandaa hati 889 na ambazo wananchi wamekuja kuchukua, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni hati 494.
Kilichofanya watu wengi wasirasimishe maeneo yao ni kwa sababu walikuwa hawana elimu sahihi kwamba kuna faida gani baada ya kurasimisha maeneo yao. Lakini ninaamini kwa sasa hivi kwa kuwa wamepata elimu, wengi watajitokeza na watarasimisha. Binafsi mimi nilishalijua hili mapema kwamba kuwa na hati ni kitu muhimu na kinaweza kikanisaidia katika maisha yangu na malengo yangu ya baadaye, hata baada ya mimi kuondoka na kizazi changu baadaye.
Kwa majina naitwa Elfitia Ernest Masawe. Ninashukuru kipekee kwa ajili ya kurasimishwa kwa ardhi yetu ya Maweni na hata kata yetu ya Kikwe, kwa sababu kwanza tulionekana wanawake hatuna haki ya kuwa na kumiliki ardhi, lakini sasa hivi kutokana na hali ya kurasimisha, tulikuwa tunapewa haki ya ardhi na baba zetu na babu zetu, lakini wale wa kiume walijiona ndio wana haki tu tofauti ya watoto wa kike. Ila mimi nashukuru hili kwa sababu kile nilipewa kidogo na mzazi, nimepata kurasimisha na bado napata mikopo Ya mahitaji ya kufundisha watoto, mahitaji ya kilimo, mahitaji ya mifugo.